Ndio maana mimi huwa sishughuliki na mchawi.
Eh, eh.
Tena nawapenda sana wachawi, maana pia nao Bwana Yesu anawahitaji waokoke.
Eh, eh.
Kwa ukiandaa kitu nitakula, na hiyo nimewahi kufanyiwa Sumbawanga.
Mm.
Ulisema nisibakize hata kimoja.
Yeah.
Ninavyovikumbuka nitakwambia, nisivyovikumbuka sikwambii.
Sawa, sawa, sawa.
Nakumbuka nikiwa nahubiri Injili, mama mmoja nimemuombea, alikuwa ni dada fulani, nimemuombea, yakamtoka mahirizi.
Mm. Mm.
Imemtoka mahirizi, ameenda kule kwao, kumbe ndio ilikuwa ulinzi wao pale nyumbani, na yeye ndio alikuwa hatima ya familia kama mimi nilivyokuwa huko nyuma.
Okay. Okay.
Yule mzee namkumbuka alikuwa anaitwa Mwanakatu wa Sumbawanga.
Mm.
Akasema, ni nani huyo ameniharibia hivi?
Okay.
Wakamwambia, walipomwambia mwambieni na mimi nakuja kumtembelea. Wakaniletea ujumbe. Wale watu wa Sumbawanga wale wa Fipa huwa hawatanii. Walipokuja kuniambia, nikamwambia hivi, mimi namwamini Yesu, mwambieni hivi namkaribisha wewe usiku akija kunitembelea, mwambie namkaribisha.
Mm. Eh, eh.
Karibu.
Mm.
Alipokuja, hii nasema natoa kama ishara na mfano ya kwamba ukitembea na Yesu, ishara za kimbingu lazima zitembee na wewe.
Yeah.
Maana Bwana amesema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Mm. Okay.
Milango ya kuzimu ni nguvu za giza.
Okay.
Umalaya ni mlango wa kuzimu.
Okay.
Uchawi ni mlango wa kuzimu. Ujambazi kama nilivyokuwa mimi nakupigana ni milango ya kuzimu.
Okay.
Kwa aliyemwamini Yesu, hiyo milango ya kuzimu haitaiweza hilo kanisa.
Aha.
Usiku Mwanakatwe akaja.
Mm.
Alipokuja Mwanakatwe usiku, mimi nimesinzia naota ndoto za kumtumikia Bwana.
Huko mbali.
Niko mbali.
Eh, mawinguni huko.
Sasa tulikuwa tumelala na vijana fulani, ndugu mtangazaji.
Mm. Eh.
Haleluya.
Amen, amen.
Tulikuwa tumelala na vijana fulani, nashtuka saa 11 alfajiri wamenilalia juu. Nawauliza kuna nini? Naona wewe Amosi hujui kilichotokea. Hebu angalia miili yetu. Naangalia miili yao, miraba ya fimbo.
Umechapa fimbo.
Wamekung'utwa sio pole pole.
Okay.
Alafu natoka hivi nje, nyumba imezuliwa, jiko limezuliwa, miti imekatwa. Alafu mimi niko salama.
Okay.
Nikawaambia sasa ni kweli nimeona, lakini mwambieni huyo Mwanakatwe na mimi ninaenda kumshtaki kwa Baba wa mbinguni.
Mm. Mm. Okay.
Ninaenda kumshtaki. Yesu amenishtaki kwa miungu yake.
Mm.
Mimi nakwenda kumshtaki kwa Baba wa mbinguni.
Okay. Nini kilikatwa hapo? Nini kiliharibiwa?
Iliharibiwa jiko lile jiko ambalo lilikuwa linatumika hapo.
Eh.
Tulikuta yale mabati yote yamezuliwa kwa usiku, yote hayapo kabisa, yako pembeni.
Yametolewa.
Miti mikubwa imekatwa, sio kwa staili ya kukatwa kwa upanga, yani imevunjwa, imevunjwa kabisa, iko chini.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Halafu ishara nyingine ni kwamba wale watu tulikuwa tumelala nao wamepigwa viboko.
Okay, okay.
Wamepigwa viboko.
Mm.
Kwa niambia, wewe ndio tuharibia hapa. Wewe ni mchawi hapa, kwa hiyo wewe unasababisha wachawi wengine waje watutafute.
Mhm.
Nikamwambia ninyi msipomwamini Yesu mtaumia.
Mm. Okay.
Kwa yule baada ya kupata taarifa kwamba mimi niko salama, na ni kweli alivyokuja hakuniona.
Mhm.
Tafuta hanioni.
Mm.
Akatuma ujumbe, mwambieni huyo kijana ni ana uchawi wa Kongo.
Mhm.
Hao watu wa Kigoma wao wana uchawi wa Kongo.
Okay.
Aje anitembelee.
Eh.
Walipokuja kuniambia hivi live, sio ndoto, akaja kuniambia. Walipokuja kuniambia, nakumbuka kuna madam mmoja hivi tulikuwa tunafanya naye huduma.
Okay. Yeah. Mm.
Nikamwambia twende, kuna mtu mmoja amesema twende kumtembelea.
Mhm.
Tukaenda. Akaandaa chakula. Kile chakula kama aliweka madawa sijui.
Yeah.
Nilikula chakula peke yangu yeye pale.
Mm.
Nakula huko ananitazama hivi. Anashangaa. Hivi anakula chakula kinapita. Nakula. Kesho yake akawa amenitafuta.
Mm.
Anipigia simu. Vipi umeamka? Nikamwambia nimeamka. Umeamka? Nikamwambia nimeamka.
Okay.
Sasa muda wangu wa kuishi huko Sumbawanga ulipoisha, nimerudi Kigoma.
Mm.
Ni miaka 5 baadaye ananipigia simu.
Mm.
Ananiambia kweli wewe umeokoka. Na wewe nimegundua ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu nilikufuatilia nijue kuna nini nyuma yako.
Okay. Mm.
Kila nilipokufuatilia nilikuona huna dawa yote mwilini.
Mm.
Nikitupa uchawi wangu ninaona umekuja kabisa na umekupiga na ninaona umekufa. Cha ajabu nilikuwa nikipiga simu asubuhi na vipi mzima? Unaniambia ni mzima.
Okay.
Nashangaa kweli kweli. Nilipofuatilia nikagundua kweli huyo Mungu wako ana nguvu. Na hivi tunavyozungumza na mimi nimeokoka. Na mimi kanisani ni Shemas.
Okay.
Mpaka leo yule ni mtumishi wa Mungu kule kanisani.
Okay, okay. Safi kabisa.
Kwa hiyo nataka kusema nini?
Mm.
Kwamba huyu Mungu niliyemwamini amefanya ishara kubwa kuliko hata huko nilikokuwa.
Mm. Mm. Okay.
Kuna mwaka mmoja hapa, mwaka 2018, juzi juzi tu hapa, nimefanya huduma hapa Pwani.
Mm. Yeah.
Hapa Pwani kuna kijiji kimoja kinaitwa Bwawani.
Uh-huh.
Katikati ya kuna mto unaitwa Ngerengere unaotenganisha kati ya Pwani na Morogoro.
Okay. Okay.
Wakati nabatiza Alinifunga nyoka kwenye miguu. Ule mto ni mkubwa, una maji maji yake ni mengi.
Okay.
Na walikuwa hawajawahi kubatiza hapo.
Yeah.
Wakati nimeweza kuhubiri Injili, ninabatiza sasa mwenyewe hapo. Nyoka wa ajabu alikuja akanifunga, na suruali nilikuwa nimevaa ni hii hii. Hii hii niliyovaa, hii hii, ngoja nisimame muone. Hii hii.
Ah, ni hii hii.
Hii hii.
Okay.
Hii hapa. Nyoka alikuja chini akanifunga. Nyoka alikuwa mkubwa kama tairi ya pikipiki. Kichwa chake karazia hapo kwenye mguu wangu.
Aha.
Na wabatiza hawajajua. Nikaendelea kubatiza, batiza mpaka mtu wa mwisho wa tano. Ni kwa namna gani sasa mimi ninatoka humo, maana amenifunga kwenye miguu.
Okay.
Nikamwambia Bwana Yesu, nakumbuka mimi nilikuwa mshirikina. Nakumbuka nilikuwa zaidi ya mchawi.
Okay.
Nakumbuka nilikuwa na uchafu mwingi. Nakumbuka kidogo nife baada ya hapo. Sasa kama unakusudia mimi niaibike hapa, nikamwambia Bwana Yesu niko tayari. Wakati huo naomba hawa hawajui kinachoendelea, hawa wako kule nje wanaendelea kufanya pambio ili wasubiri nitoke kwenye maji haya.
Aha.
Yaani baada ya kusema hayo, nilisikia sauti inaniambia mimi ni Mungu mwenye nguvu. Ilishuka nguvu ya achana na haya mafuta wanaoharibiana, eti kanyaga mafuta hapa.
Yeah.
Ule ni uchawi.
Okay.
Ule ni ushirikina. Hatuna Mungu wa mafuta.
Okay.
Wala hatuna Mungu wa maji. Narudia tena, naiambia Tanzania, naiambia dunia.
Okay.
Naiambia Dodoma, niko Dodoma.
Amen.
Nawaambia na wachawi, hatuna Mungu wa uchawi, hatuna Mungu wa mafuta, hatuna Mungu wa kukanyaga maji, wala hatuna Mungu ambaye wengine wanasema si Mungu anaweka moto, si nini. Tuna Mungu anayejitosheleza. Tunasema tu kwa jina la Yesu na mambo yanafanyika.
Okay.
Na tumefanya hivyo. Na tunaendelea kufanya hivyo.
Jina pekee.
Jina pekee ambalo linapata kuokoa.
Jina pekee. Okay.
Nilishuhudia inakuja nguvu ya ajabu ikashuka. Ilipofika kule chini, yule nyoka alishindwa kuvumilia, nikashika na jikunjua, akaondoka na maji. Nikasikia kama kifua kinapanuka, mbingu zimeshuka zinanihudumia. Nikasema huyu ndiye Mungu ambaye namtumikia. Huyu ndiye Mungu ambaye kila nchi nitawaambia habari zake.
Amen.
Huyu Mungu ndio nitawaambia habari zake.
Amen, amen, amen.
Ikawa ni moja kati ya miujiza ambayo ina ishara ambazo Mungu amefanya kubwa kuliko kule niliko kuwa.
Okay.
Na nikahusianisha huyu Mungu niliye naye ni Mungu asiye na masharti. Sharti lake ni kumwamini tu Na kuwa mwaminifu kwake.
Na kuwa mwaminifu. Okay.
Na kuto kufanya ubaya wa aina yoyote kwake. Halafu popote na kulinda. Mimi nimewahi kunywa maji yenye sumu hapo Sumbawanga. Maji yenye sumu, wameniwekea sumu kwenye maji.
Okay.
Halafu potaka kunipeleka hospitali kasema hapana, nilikuwa sijui. Sasa kama nilikuwa sijui nakufaje? Na Bwana Yesu hajasema. Na mimi nikwambie, Bwana Yesu alisema na mimi.
Okay.
Utakapofika wakati wa kunitoa, atasema na mimi.
Atakapofika?
Utakapofika wakati wa kunitoa kwenda mbinguni.
Kuchukua wewe.
Kunichukua mimi, mimi Amos Gerald, mimi narudia tena mimi Amos Gerald.
Okay. Okay.
Lazima aseme na mimi. Na kwa hivyo sasa, lazima.
Atakupa
Na kwa hivyo sasa hakuna tukio lolote kubwa baya litakalofanyika kwangu mimi bila Bwana Yesu kuniambia.
Okay.
Ya, bila Bwana Yesu kuniambia. Ya.
Amen, amen, amen.
Kabisa. Kwa hiyo nitaka kusema kwamba maisha ya ubaya nimeyaishi. Maisha ya uchafu huo nimeyaishi.
Yeah.
Na hiyo miungu nimeitumikia.
Okay.
Na nilishindwa kuambia kwamba kule pale nyumbani kwetu tulikuwa na kule kwetu tunaita ngondano. Ngondano ni nyumba fulani ya miungu ambayo sasa tulikuwa tunaamini kwamba matambiko yetu.
Kilinge. Kilinge.
Wengine wanaita kilinge. Matambiko yetu tulikuwa tunafanya humo.
Madhabahu ya kiganga.
Kwa hiyo ile ni miungu.
Yeah.
Ukiona kuna kanyumba kwa namna hiyo, maana yake kule mle kuna miungu.
Okay.
Na hao wanaiabudu hiyo miungu. Tangu nimetoka huko sijaona Mungu kama huyu niliye naye. Kama huyu niliye naye.
Amen, amen.
Kwa hiyo ninachotaka kusema kwa taifa la Tanzania na dunia nzima kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Ninaona biashara yako inakuja.
Huyu anayekwambia?
Ninaona biashara yako inakuja. Kanyaga mafuta. Kinga nikuminie maji. Au anakuwekea Biblia hivi. Hao kuna mambo mawili.
Okay.
Jambo la kwanza, watakuwa ni mawakala wa kuzimu. Maana Biblia imesema wapo watakaosema tulitoa mapepo kwa jina lako, alafu anaambia waondokeni.
Yeah.
Kuna jambo la kwanza kwamba hao ni mawakala wa shetani, mawakala wa kuzimu, kwa kujua au kuto kujua.
Okay. Okay.
Jambo la pili, hawa watu walivyompokea Yesu hawakujua nguvu na uweza wake.
Okay.
Hawakujua nguvu na uweza wake. Na niwaambie, tangu mwaka huo 2007 mimi nimeamini Yesu, sijawahi kulazwa hospitali, kuugua hospitali au sindano kugusa huu mwili, hamna.
Kuugua. Mm. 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 Mm.
Hamna.
Panado nini? Panado.
Labda kama nimesikia tu uchovu, nimetoka shamba, nimetoka wapi, naweza ikachukua labda paracetamol.
Mm.
Hizo ndio dawa zangu.
Okay.
Nikishameza paracetamol tayari tumemaliza.
Okay.
Lakini kama unakuja ugonjwa wote mkubwa usioeleweka, Bwana Yesu lazima niambie. Aniambia jiandae.
Mm.
Akishaniambia jiandae, hata hapa hapa Dodoma, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 10, hapa hapa Dodoma hapa nishawahi kupigwa uchawi.
Mm. Yeah. Ndio.
Lakini Bwana Yesu aliniambia kwanza.
Mm.
Aliniambia jiandae, kuna namna fulani ambapo nataka kukupitisha.
Mm.
Ni kweli nikapigwa uchawi. Kuna kitu kimoja nilikikalia, nilipokikalia nainuka hivi, miguu ikawa inawasha, mwili mzima unawasha.
Mm. Okay.
Sasa kwa sababu Bwana Yesu alishaniambia, Bwana Yesu huwa haniambii nini kinataka kunitokea, ila ananiambia jiandae, kuna pito nataka kutokea.
Okay. Mm.
Likishakuja najua Bwana Yesu aliniambia.
Okay.
Kwa hiyo wakatupa huo uchawi. Nikawa nawashwa mwili mzima, nalala miguu nimeweka juu.
Mm.
Sasa ikabadilika kutoka kwenye kuwashwa, miguu ikakaza.
Okay.
Yaani siwezi kufanya hivi wala hivi.
Yeah.
Bwana Yesu akanikumbusha, unakumbuka nilikwambia jiandae? Nikamwambia Bwana Yesu nakubali, nakumbuka.
Mm. Mm.
Mara ya mwisho wiki ya tatu nimefunga tu maombi ya masaa 36, sio mengi, masaa 36 tu.
Mm.
Ni 12 ya kwanza, 12 ya pili, bila kula wala kunywa.
Okay. Mm.
Ile 36 namalizia jioni, mbingu zikajibu.
Okay.
Nikafunguka mara moja.
Mm.
Nilipofunguka mara moja nikaanza kukimbia, nikasema wewe ndiwe Mungu, hakuna mwingine. Nikafunguka mara moja. Mimi nikizidiwa chakula yangu, dawa yangu na namna ya majibu yangu yanatoka kwenye maombi magumu.
Mm.
Na hivi ninavyokuambia ndugu yangu ambaye tuko na wewe hapo,
Ndio.
kwa mwaka si una siku 365,
Ndio.
kula mchana kwa siku 100 nakuwa nimekula siku nyingi sana.
Mm.
Hizo ni nyingi mno.
Ah, ni nyingi sana.
Siku zingine zote nakuwa kwenye maombi ya kufunga.
Mm.
Nikishaambiwa tu kesho hautakula, mimi naongozwa na Roho Mtakatifu, ni maombi, ni kufunga.
Okay.
Ndio maana utege, sijui utege mizimu, utege uchawi. Hapa Morogoro hapo nimewahi kutegewa, sio uchawi tena, ilikuwa ni vibaka hawa wanaokaba.
Yeah. Okay.
Nimeweza kufundisha semina kanisani, wakaniambia mtumishi lala hapa. Watu wa Morogoro wanajua kanisa la Morogoro mjini, FPCT hapa Morogoro mjini, karibu na magereza ya mkoa hapa hapa.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Nimeweza kufundisha semina ya mama, ilikuwa saa 4 usiku.
Okay. Mm.
Wakaniambia mtumishi wa Mungu lala, usiondoke, huko watakukaba.
Yeah. Mm.
Nikamwambia mimi naondoka, Bwana hajasema nilale, naondoka. Na tukikutana nao wataishia kunisalimia hao vibaka.
Mm.
Na kweli nikatoka hapo. Sasa hapo kama unaona na kasi moja inaitwa Kilakala.
Aha.
Pale Kilakala unapita kwanza geti la Kilakala sekondari, la Kilakala sekondari ya wasichana.
Mm. Eh.
Hapo ndipo nilipokutana na hao vibaka.
Mhm.
Mbele wanakuja, nyuma wanakuja. Usiku wa saa 5.
Mm.
Ndipo Bwana akanipa ile sura ya utisho. Unajua ukimwamini Yesu kuna sura tatu.
Okay.
Sura ya kwanza ni sura ya utisho.
Mhm.
Sura ya utisho, sura ya upako, sura ya nguvu ya Yesu.
Mm.
Na akija ujue hiyo ni line ya moto.
Okay.
Atakayekaa vibaya anapitiwa.
Okay.
Nikatembea.
Mm.
Natembea, wale tulivyokutana nao.
Umweleza sura tatu.
Sura ya kwanza ni hiyo ya utisho.
Mhm.
Sura ya pili ni ya upole, ya unyenyekevu. Sio upole kwa ajili mbele ya watu, unyenyekevu wa kumnyenyekea Mungu.
Okay.
Ndio maana ukinikuta namlilia Bwana Yesu, naomba maombi, utasema hivi, huyu kijana au huyu ndugu amekumkosea nini?
Mm. Okay. Mm.
Ninamtafuta, ninalia kwa machozi, naambia Bwana Yesu, bila wewe siwezi. Njoo Yesu nihudumie, njoo utembee. Unajua kazi kubwa kwenye Ukristo ni kutembea na Yesu.
Okay.
Vitu vingine ni rahisi, ila kazi kubwa ni kutembea na Yesu.
Mm.
Na watumishi wengi washaacha Yesu.
Kutembea naye.
Ndio maana waleta hiyo miujiza ya maji, miujiza ya nini, walishaacha Yesu, maana Yesu anajitosheleza.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa kumtafuta Yesu ndio sura ya pili. Unafunga na kuomba, unamwita, unaziita mbingu, unamwita Bwana Yesu.
Mm.
Bwana Yesu, tembea na mimi, siwezi chochote bila wewe.
Mm.
Nina uwezo wa kujitetea, lakini kilicho ndani yangu kinaziwia.
Okay.
Niliwahi kuwa mpiga kaleti, ninaweza nikapigana kaleti, lakini kilicho ndani yangu kinaziwia.
Okay.
Tembea na mimi Bwana Yesu, tembea na mimi Bwana Yesu. Ndipo mbingu zina. Unajua kuna maombi ya aina mbili.
Mm.
Kuna maombi ya kawaida ambayo Bwana anatuma malaika waje kuhudumia, na kuna maombi yasiyo ya kawaida ya kutafuta uso wa Mungu, kutafuta kutembea na Bwana.
Okay. Mm.
Pale hatumi malaika, anatuma, anakuja yeye mwenyewe kukusikiliza.
Mm.
Mwanangu, kuna nini?
Okay.
Unataka nini mwanangu? Ndio ile kwenye Biblia 7:14 na nili Nyakati wa Pili 7:14 Biblia inasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu Wakijinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nitashuka toka mbinguni.
Mm. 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 Mm.
Sasa watu wengi hawajui, wanaichukuliaga ile kirahisi, yani wanaomba kwa mazoea, ila ile ukizama kabisa katika mzamo wa ndani, Yesu atumi malaika, anashuka mwenyewe.
Mm. Okay. Okay. Mm. Mm.
Ndipo unashtukia anakutia moyo, anasema mwanangu, nyamanza, jitie nguvu, jitie moyo mwanangu, niko na wewe.
Mm.
Niko nikitoka sasa hapo ndipo ile sura ya utisho inakuja.
Okay.
Nikishatoka kwenye sura ndipo ile sura ya utisho ya pili inafanyaje?
Mm. Inakuja.
Inakuja. Sasa ile sura ni kupiga nguvu za adui, ndio kazi yake, kupiga nguvu za adui.
Okay. Okay.
Kuna mmoja alishawahi kumfunga hapo, sikumbuki ilikuwa ni Mbeya au ni wapi.
Mm. Mm.
Aliniambia, Amosi, wewe unajifanya umeokoka, ninaweza nikaamua nifanye uchawi, wewe ukashindwa kuandika chochote kile. Nikamwambia jaribu. Wakati huo alikutana na laini ya moto. Ndipo nimemaliza kumuita Bwana.
Okay.
Sasa nikamwambia, akatoka nje akatengeneza madawa yake, akarudi ndani, yani kama ile mazingira fulani.
Okay, okay.
Akarudi ndani akasema sasa nakupa kalamu. Kaweza kuandika hata herufi A. Nakwambia wewe utakuwa ni mwanaume na utasema chochote nitakupa.
Okay.
Kumbe wakati natoka nje mimi nilimfunga.
Mm.
Nilimfunga kwa jina la Yesu, nakufunga, nakufunga bila yeye kujua.
Mm.
Nakufunga. Alipoingia ndani akaingia yeye kama yeye.
Mm.
Machawi yake yote nimeacha nimefunga huko nje.
Okay.
Shtukia naandika jina, alikuwa anaitwa Hali Kape, Hali mwana wa Kape.
Mm.
Nikaandika jina lake. Niandike nini tena? Andika jina lako, nikaandika jina langu, nikaandika na vitu vingine.
Yeah, yeah.
Sasa nikaanza kumpiga piga. Alikuwa ni mtu mzima sana.
Mm.
Nikaanza kumpiga piga, nikamwambia tulia bwana mdogo. Yuko anatetemeka hivi.
Okay.
Anatetemeka hivi, anatetemeka hivi. Yaani anatetemeka hivi. Nikamwambia tulia bwana mdogo, usirudie tena.
Mm.
Na wewe Yesu anakupenda. Nikamwambia tulia, usirudie tena.
Okay. Okay.
Kumbe wakati nampiga piga hivi ndio namfungua.
Okay.
Namwambia Bwana Yesu, fungue mtoto wa Joel Tendaro.
Mm.
Fungue.
Mhm.
Sasa ile holi zima ambayo tulikuwa pale, maana kulikuwa kuna washuhudiaji.
Mm. Mm.
Waone kati ya mimi niliyeokoka na huyu nguvu zake.
Mm. Okay.
Wale wakashtukia wanaona wanatetemeka, wakaogopa sana. Nilipokuwa nampiga piga, nikamwambia rudi kakae, usirudie tena huo mchezo.
Mm.
Aliporudi kukaa, yeye ni mnyonge, nikamwambia darasa zima simama.
Mm.
Sasa watu wakawa wachache wanasimama.
Yeah.
Mtu akisimama anajiuliza, kama Hali Kapele amefanyiwa hivi, mimi ni nani nibaki nimekaa?
Mm. Okay.
Anasimama, mwingine anasimama, hatimaye wote wakafanyeje? Wakasimama.
Ukasimama.
Nikamwambia Mungu, ninakutukuza na huu mji wajue kwamba hakuna kama wewe Yesu. Amen. Amen. Wakafanyeje? Wakakaa.
Mm.
Pale pale nilipata wanaookoka watu wanne. Pale pale kwenye darasa wakaokoka.
Oh, no. Okay.
Wakaokoka, wakamwamini Yesu, nikaongoza sala ya kutubu, wakaokoka.
Okay.
Kwa hiyo nataka kusema nini? Kwamba ukiokoka, kwa maana unajua kuna kuokoka na kujiunga.
Yeah.
Kuna kuokoka, kuna mtu anakuja anasema nimejiunga na dini yenu, huo sio wokovu.
Mm.
Na kuna wokovu wa aina mbili.
Mhm.
Kuna wokovu wa kwanza ambao kwa mfano mimi nimezaa watoto wangu wamefuata kanisa la baba.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo saizi wanakaribia kubatizwa. Kwa hiyo wakibatizwa watakuwa wameokoka.
Mm. Okay.
Na ni wokovu tu mzuri na unakubalika kwa sababu Biblia inasema tuwarithishe imani watoto wetu.
Mm. Zetu. Mm.
Kwa hiyo wamerithi imani ya nani? Ya baba.
Mm.
Na kuna wokovu kama huu niliokutana na Yesu.
Mm. Mm.
Mimi nimekutana na Yesu live hivi.
Okay.
Sasa huu wokovu wa kukutana na Yesu huwezi kuogopa chochote. Na leo Dodoma naiambia siogopi chochote.
Mm.
Kwa wale watu ambao nilikuwa nakwambia sasa, wale watu nilikuwa nakwambia Morogoro, wakati nawakaribia wale vibaka
Yeah. Mm. Mm.
na wafesi hivi, wanaulizana hivi, huyu ni askari, ni mwanajeshi au ni nani nani?
Okay. Mm.
Sasa nilivyowafikia wananiambia, mzee salama. Mzee salama, mjambo? Hatujambo. Nikaondoka kundi la kwanza. Lile kundi la kwanza likaunga tena huku nyuma, yani wanaanza kunifuata sasa.
Wanakuja.
Likatokea kundi lingine kule mbele.
Mm.
Lile kundi la mbele wanaona ili kundi la nyuma hawajanifanya chochote.
Mm.
Sasa wanaulizana, hivi huyu ni nani?
Mm. Mm.
Nao nilivyokutana nao wakaniambia, mmoja akasema, mzee shikamo. Marahaba, salama. Akaitika salama mzee, salama mzee.
Mhm.
Nikapita.
Mm.
Wakaungana hivyo mpaka nafika napokaa. Nilipokaribia kufika napokaa, ndipo wakafanyaje nao wakafanyaje? Wakapotea.
Okay.
Nikasema Bwana Yesu nakushukuru.
Mm.
Na kuna wengine wanasema hivi kwamba ukiokoka, kwa mfano mimi ni mcheza karate, nikiokoka kitokea mtu akanishika shati au akanipiga kofi, kwamba Mungu anaweza akatumia zile ngumi nilizonazo, eti nikimpiga huyo mtu nikasema ni nguvu za Mungu.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Hapana, huo ni ukengeufu.
Yeah.
Mungu akikuokoa anakupigania mwenyewe.
Yeah.
Kuna kijana mmoja wa Arusha alishawahi kunikamata shati hivi akanitikisa.
Mm.
Na kwa zamani mimi wakati bado sijaokoka, wakati napiga karate, ulikuwa ukinishika shati hivi Nilikuwa na tekniki tatu.
Mm. Mm.
Tekniki hata ungekuwa na nguvu za kiasi gani na kupima nguvu.
Yeah. Mm.
Kama nguvu zako ni za kawaida, kuna namna fulani ambayo nilikuwa nikishika mkono hivi, nikikunja tu hivi, utaipata.
Yeah.
Nashika huu mshipa wa hapa, nashika na huu mshipa wa hapa.
Mm.
Nikikunja hivi utaanza kupiga kelele, wewe lazima ujambe.
Okay. Mm.
Tekniki ya pili ilikuwa ukishika shati hivi, naweza unaona mkono wako unashika shati kwa mfano hivi.
Yeah. Mm.
Yaani nakuwa kama nakusihi, nakwambia tafadhali naomba uniache.
Yeah.
Kumbe natafutiza pozi la hapa katikati hapa.
Yeah. Kuna okay.
Hapa.
Mm.
Kwa sababu vidole vyangu vilikuwa na nguvu, nikishakukamata hapa hapa nikubinua tu yaani unabaki unaomba.
Mm.
Yaani hivi watu walikuwa pembeni hawezi wakajua kama nakuumiza.
Eh.
Hawezi wakajua chochote.
Okay.
Ila maumivu yake humu na hapo utakapokuwa unasikia, hata ungekuwa na nguvu, hata ungekuwa na nguvu za namna gani.
Lazima uombe.
Sasa yale yenye nguvu sana ambayo ilikuwa yananikera sana, nilikuwa natumia ile tekniki ya mwisho ambayo mtu akinishika shati namna hii naangalia hivi, huyu nimtupe shimoni au nimbamize kwenye ukuta au nimtupe barabarani, au kwa sababu huyu hajitambui ngoja nimtafutie mahali palaini ili asiumie.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo namtafutia mahali palaini, nakuwa kama namwambia bwana niache, bwana niache. Kwa hiyo kuna technique fulani nilikuwa nikizama hivi, mguu wangu huu unakuja tumboni kwako.
Mm. Okay.
Kwa hiyo huu mguu wangu unakuwa kama gingi, ninakubinua, yani nakutupa kama jiwe, na kurusha, unapitia nyuma, unaangukia napotaka mimi, unaangukia huko, hata ungekuwa na nguvu za aje.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Sasa namwambia Bwana Yesu, Bwana Yesu, hizo tekniki zote uliniachisha, nimeokoka.
Mm. Mm.
Huyu mbona ananishika?
Okay.
Alitokea rafiki yake mwenyewe akaanza kumzibua vibao, unamshika mchungaji, unamshika mchungaji, akampiga vibao, akampiga vibao, akampiga vibao.
Mm. Mm.
Yule ndugu akafanyaje? Akaniachia. Maanake nini? Maanake ni kwamba Yesu anajitosheleza.
Yeah.
Kama uliokoka unatoka kwenye umalaya, ukija mtego wa umalaya, Bwana Yesu anakushindia kwa sababu uko naye.
Mm. Mm. Kwa sababu uko naye.
Na dhambi ya uasherati, ya umalaya, ukiokoka kutoka kule unaiona kama mavi.
Lakini ukiona yeah. Mm. Mm. Unaichukia.
Na kama umeokoka, mfano wewe umeokoka kutoka kwenye umalaya, ukaona bado kakiu kale kanakuja, hata kama unajaribu kujiziwia, unajiziwia, ile kanakuja, unajiziwia tu, ujue bado Yesu hajakaa ndani yako vizuri.
Mm. Ah, bado. Okay.
Akikaa vizuri ndani yako sawa sawa kabisa, sawa sawa.
Mm.
Hata wale, mimi wakati nimemwamini Yesu, wale wote waliokuwa wanafanya umalaya na mimi tulipokutana nao, niliwashuhudia kwamba wewe nakusikitikia.
Mm. Mm.
Nakusikitikia kwa sababu unakwenda ni kubaya, na kuomba muamini Yesu.
Okay. Mm.
Okoka, okoka uende mbinguni.
Mm.
Okoka uende mbinguni.
Okay. Okay.
Hata kupigana. Amekuja yule rafiki yangu nilikwambia anaitwa Juhudi.
Mm.
Sasa hivi amefungua chuo cha karate hapa Dar es Salaam na nimeshawahi kwenda kumtembelea.
Mm. Mm.
Alipofika mwaka uliofuata, kuna salamu ambayo tulikuwa tunasalimiana kwa njia ya kupigana karate.
Mm.
Alifika na achia mguu. Alipoachia mguu akaona naenda mzima mzima. Akasema, Amos, umekuwa mbibu bado namna hiyo? Nikasema, sio mimi, nimemwamini Yesu. Nimeokoka, huko siko tena.
Ehe. Okay.
Unaona? Kwa hivyo ukiokoka kutoka kwenye karate, ukijaribia kwenye karate, Bwana anakupigania. Kama ulikuwa ni jambazi, ukabanwa na majambazi, Bwana anajitosheleza, atajua jinsi ya kukuvusha.
Mm. Mm. Anakupigania, lakini sio wewe umpiganie Mungu.
Anakupigania mwenyewe. Sio umpiganie Mungu.
Eh.
Sio umpiganie Mungu. Na nakumbuka kuna wakati fulani nilikuwa naombea wenye mapepo.
Mm.
Mmoja akanibana na nili, akanibana suti yangu. Aliponibana suti yangu, wale mashemasi walipotaka kumtoa, nikamwambia, mwacheni, mwacheni, mwacheni.
Eh.
Niliweka tu mkono kichwani kwake hivi.
Mm.
Ndipo mwekea mkono, alilipuka kwa mshindo, akaangukia huko na pepo likamtoka saa hiyo hiyo.
Mm.
Lile pepo likamwachia.
Eh.
Kwa hiyo haya yote nimesema kwamba maisha ndani ya Kristo ni mazuri kwa sababu tunaenda mbinguni, lakini Bwana mwenyewe ndiye anayekufanyia miujiza.
Mm. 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 Bwana mwenyewe.
Bwana mwenyewe, Yesu mwenyewe ndiye anakufanyia miujiza. Kwa hiyo ukiona tunafanya biashara, hatuchanganyi na kitu kingine chochote.
Mm. Eh.
Bwana mwenyewe anafanya ishara. Kwa hiyo sihubiri injili ili kuambia watu utapokea gari.
Eh.
Sihubiri injili ili kuambia watu eti njoo na magonjwa yako.
Mm.
Asikuhubiri kwa sababu ya magonjwa yako.
Mm.
Na kuhubiri uokoke. Ukishaokoka, Bwana anafanya ishara kwenye magonjwa yako, unafunguliwa.
Okay.
Yaani wewe mwenye magonjwa yako unafunguliwa sawa sawa na malaya anavyofunguliwa.
Mm. Mm.
Wewe mwenye magonjwa yako unafunguliwa sawa sawa na yule jambazi anavyofanyaje?
Anafunguliwa.
Anavyofunguliwa. Kwa hiyo ninachokuambia tu wewe, muamini Yesu.
Mm.
Ukikubali tu likaongoza sala kutubu, haya mengine Bwana anafanya ishara na kufungua.
Mm.
Kama ulikuwa ni masikini, Bwana anajua jinsi ya kufanyia ishara mpaka ukapata Utajiri.
Eh.
Kwa sababu Mungu wa masikini pia ni Mungu wa wasomi na wasiokuwa wasomi.
Mm. Mungu wa wote.
Mungu wa wote. Kwa hiyo nataka nimalizie ili kama kuna maswali niulize.
Sawa, mtumishi. Mm.
Ukimwamini Bwana Yesu, naiambia Dodoma, naiambia Tanzania, naiambia na dunia.
Mm.
Ukimwamini Bwana Yesu, hatuna sababu ya kumwambia sasa Bwana Yesu nataka gari.
Yeah.
Kuna nabii mmoja akawa anazunguka gari, anasema aliona gari fulani hivi imepaki, akasema nataka gari kama hii, akawa anaizunguka.
Mm.
Kaambia wewe ni mapepo.
Mm.
Na wewe ana bahati kwa sababu mwenye gari alikuwa hayupo pale. Angekuwa pale angemshtaki na inawezekana hata angemuua, anasema labda naweka madamu.
Yeah.
Tukiokoka tukamwamini Yesu, hatumwambie Yesu nataka gari.
Mm.
Yeye akiona kuna sababu ya kupatia gari, maana gari ni kitendea kazi.
Okay.
Ukisikia gari au nyumba kubwa kama hizi ni vitendea kazi.
Mm. Yeah.
Akiona kwamba huyu ili kwa sababu ya majukumu na utumishi niliyompatia, ili aweze kufanya haraka kuwahi katika huo utumishi niliompatia, anakupa gari tu.
Mm. Mm. Yeah.
Ndio maana unaona wengine wanapewa magari kwa sababu wamelazimisha magari, wanaanza kuyatumia kwenda kwenye umaraya, ushirikina na vitu vingine kama hivyo. Na wengine wakipewa maduka makubwa wanaona kama sio Mungu aliyefanya, wanaanza kuingiza na mikono ya watu humo, wanachinjwa vichwa vya bata, vichwa vya kondoo, wanazika humo.
Mm.
Ni kwa nini?
Mm.
Wakati anaomba, aliomba Mungu nipe biashara. Alipompa biashara, alipopata biashara sasa ile biashara anaona kama sasa ili ailinde lazima atumie na akili ya ziada.
Mm. Okay.
Lakini tukimwamini Yesu, hizi ishara anafanya. Narudia tena, tukimwamini Yesu.
Mm.
Ndio maana Daudi anasema sijaona mwenye haki akiachwa wala mtoto wake akiwa omba omba.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nitaka kumalizia hivyo niseme kwamba tunamwamini Yesu ili atupeleke mbinguni, lakini tukiwa katika safari ya wokovu lazima afanye ishara.
Mm. Mm.
Ndio hayo yote nimekupa mifano ya namna ambavyo amekuwa akinipigania, namna anavyonitunza.
Mm.
Kwa hiyo kama Mungu akiona sababu ya kukupa kitendea kazi ambacho ni gari, hakuna anayeziwia.
Mm. Kinafika.
Kinafika. Akiona wewe ufike Marekani au ufike Denmark au ufike wapi, hakuna atakayezuia.
Mm.
Yaani hauna haja ya kuanza kuumiza mishipa mingi kwa sababu ya kwenda Marekani.
Mm. Okay.
Kwani Marekani ni mbinguni? Marekani sehemu ya kama Mungu anaona sababu ya wewe kwenda kupeleka huduma Marekani, hakuna anayezuia.
Yeah. Okay.
Kama Mungu anaona kwamba lazima uwe na nyumba kubwa, hakuna anayezuia.
Mm. Mm.
Hakuna atakayezuia. Taratibu tu atakupatia nini?
Nyumba.
Atakupatia nyumba.
Sawa. Sasa amen, amen, nashukuru, lakini na wewe kubariki pia, kwa sababu tumejifunza vitu vingi hapa.
Mungu akubariki. Amen. Amen.
Tumesikia na tumeona, tumesikia namna Yesu Kristo anavyofanya ishara kwa ukubwa na kwa viwango vya juu sana.
Yes. Yeah. Mm.
Na hizo ni ndogo tu na imani.
Yeah.
Ni ndogo tu, lakini yeye ni kila kitu.
Amen.
Yeye ni chochote kile anaweza akakifanya, ardhi akaipindua pindua juu, mamlaka yote ni ya kwake.
Mm. Huyu Yesu. Yes.
Sawa?
Yes.
Yuko hapa, kuna mtu amekutazama hapo.
Mm.
Yuko ndani ya nchi, yuko nje ya nchi, angependa akuulize kitu fulani, umshauri jambo fulani, umsaidie kwenye wokovu wake, pengine sio mwokovu, sasa anahitaji umuongoze nini sala ya toba.
Mm. Ndio. Mm. Amen.
Kuna kitu amefurahi na namna ambavyo umemzungumza Yesu, lakini amefurahi namna ambavyo umemfahamisha kitu fulani.
Mm. Yeah.
Kuna sadaka yake angetaka akupe, akupatie kwa ajili ya Yesu Kristo.
Mm.
Pengine kuna Yesu labda akaongea naye, kampa nani kwamba anabidi afanye chochote kwako.
Amen. Amen.
Namba yako ya simu ni ngapi?
Namba yangu ya simu ni 0752 14 90 10. Nitarudia tena 0752 14 90 10.
Mm.
Naitwa Pastor Amos Gerard Ruragumye.
Iko WhatsApp?
Hiyo namba inapatikana WhatsApp.
Okay, sawa. Ina maana kwa mtu ambaye sio Mtanzania ataanza tu na alama ya kujumlisha pale 255, alafu anaendelea na namba zingine hapo.
Hiyo namba inapatikana WhatsApp.
Inawezekana na wewe upo wapi? Uko mkoani, uko Dodoma, uko Arusha, uko Mwanza, uko Kigoma, uko sehemu yoyote, na huko ambako upo pengine unajua kuna mtu ana ushuhuda, ana story, ana mkasa, ana maisha fulani ambayo aliyapitia, lakini sasa yuko okay, yuko kwa Mungu, na unahisi pengine tukimpata sisi kitakuwa ni jambo zuri, kwa sababu naye atafika hapa, naye atazungumza kuhusiana na ushuhuda wake, lakini mwisho wa siku atamzungumza Mungu. Au inawezekana ni wewe ukawa una ushuhuda, sema siku zote unakuwa una sita sita, una hofu hofu fulani, mimi nikiongea ndugu zangu, sijui majirani zangu, ofisini kwangu, sijui watanionaje. Mungu katika vyote ambavyo ulikuwa unavipitia, yeye alikuwa anaviona, na kama ulipona ujue ni kwa sababu yake, na alikuwa na sababu ya kufanya wewe upone. Sababu yake sio tuishie tu kupona. Kuna wakati unatakiwa uzungumze, uzungumze namna alivyofanya kwako katika maisha yako, namna alivyokuponesha.
Kwa sababu kupitia ambavyo utavizungumza wewe, kuna wengine wapo sasa hivi wanapitia hayo maisha, lakini wakipata kukusikia umevizungumza hivyo na namna ulivyopona, basi na wao watapona pia. Mungu anaponya kupitia watu. Pengine kuna watu Mungu anataka waponye kupitia wewe, so usiogope. Nitafute kwenye namba yangu 0672 92 30 92, 06 72 92 30 92. Tunakushukuru sana na Mungu akubariki.
Sawa, nataka nimalizie watu wa Mungu kwa ushauri huu ambao ninausikia moyoni na wengi wamekuwa wakiangamizwa bila kujijua. Ushauri ni huu: kuna ministry na makanisa mbalimbali yamezuka ambayo pia wengi wao wanatumia vitu kama moto, wanatumia vitu kama chumvi, wanatumia vitu kama mafuta na vitu vingine kama hivyo. Narudia kusema, nimesema Mungu wetu sio Mungu wa mafuta. Mungu wetu anajitosheleza mwenyewe. Sasa kuna wakati unakuta wengine zile madhabahu zao, hao makuhani katika hizo madhabahu walishazinenea kwamba kila atakaye kanyaga hapa asitoke, na wana mafungamano na kuzimu. Kwa nguvu yake iko kwenye hiyo madhabahu, ipo pia na kwenye mafuta. Sasa ukishaingia humo na ukalamba hiyo chumvi au ukanyonya hayo mafuta au ukafanyeje vyovyote vile kwenye madhabahu hiyo, unajikuta ni kama unapumbazwa, na hata kama yule kuhani kwenye madhabahu hiyo anaweza akafanya uovu wowote na wewe ukaujua, hauwezi kutoka hapo kwa sababu tayari umeungamanishwa na hiyo madhabahu. Kwa hivyo nataka kuwashauri kwamba jambo la msingi huko, tokeni mumwamini Yesu wa kweli atakayewapeleka mbinguni na anayeweza kuokoa na anayejitosheleza mwenyewe. Yesu aliyeniokoa mimi. Mimi hapa ni mchungaji na ninamtumikia Mungu, na nimewaambia hakuna mchawi wala hakuna mshirikina anayeweza kufanya lolote kwangu, lakini sina mafuta yoyote, sina chumvi yoyote ninayotumia, sina maji yoyote, wala sina miujiza mingine yoyote ambayo ninaifanya, ila Bwana Yesu aliyeniokoa, Bwana Yesu aliyeniita ndiye ambaye anayafanya haya. Ukimuona mtu yoyote ambaye anaongeza vitu, anaingiza vitu hivyo hapo mahali, muulize Bwana Yesu mara mbili mara tatu, na Yesu atakusaidia. Kama ulishaathirika na hayo, unaweza ukawasiliana na mimi kwa mawasiliano hayo, kwa ushauri zaidi na kwa maombezi zaidi, na mimi nitakusaidia. Mungu akubariki sana. Amen.
Rudia namba. Namba ya simu rudia.
Namba ya simu narudia tena, nilitamka hapo mwanzo, narudia tena 0752 14 90 10. Piga muda wowote, mimi nitakusikia na tutazungumza, nitakwambia ya kupasayo kutenda kwa Yesu. Wewe uliyechoka, uliyechoshwa na ushirikina, uliyechoshwa na uganga, uliyechoshwa na uchawi, uliyechoshwa na ukahaba, uliyechoshwa na kila kitu, nafasi ingalipo. Damu ya Yesu bado inanena mema. Umekatiwa tamaa mahali pengine, magonjwa ambayo yameshindikana, nataka nikwambie ile damu ya Yesu ya msalabani bado inatiririka. Piga simu tuongee, nitakwambia ya kupasayo kutenda, na Bwana atakurehemu, na Bwana atakuponya, na Bwana atakubadilisha kuwa kiumbe kipya kama alivyonibadilisha. Mungu akubariki sana. Amen. Naitwa Mchungaji Amos Gerard Rulagumye. Mungu akubariki.
Tena namba.
Narudia namba tena 0752 14 90 10. 0752 14 90 10. Amos Gerard, mtumishi wa Bwana, na Mungu awabariki sana.